Unaruhusiwa kutoa sadaka yako na kuhama, maana mimi hapa sijamaliza uumbaji mpya. Mpaka nimalize uumbaji mpya ndio nitatoka hapa. Sawa eh? Kama unaenda mjini na kuruhusu kabisa unabeba sadaka yako, unaenda. Haya utayapokea kwenye WhatsApp na kitabu kinaandikwa mara moja. Na unaendelea kupokea baraka kama tunavyowasha. Haya, sasa nataka upokee nini? Mafanikio. Kwa hiyo kama unaitwa success, ilikuwa ni success ya Ibrahim, ila sasa unapata success ya Mungu Baba. Sawa jamani? Haya washa. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante kwa ajili ya mafanikio tunayopokea sasa hivi. Baba, utukuzwe na kubarikiwa kwa kuwa ni zaidi ya yale ya uzao wa Ibrahimu. Baba, ni juu ya pale, nasi tunakupenda kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umeendelea kututendea. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna Mungu mzuri ni mwaminifu kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Baba, nasikia kupenda zaidi na zaidi kwa jinsi ambavyo umetutengenezea mambo ambayo hayajawahi kutokea. Ninakushangilia, napiga makofi ya shangwe kwa ajili ya haya umetenda. Nataka upokee moja ya Mungu Baba. Yaani ni hivi, jifunze kumtegemea Mungu peke yake. Mimi nimewahi kuwaandikia kabisa kwenye ushuhuda wangu kipindi kile nikiwa wakili wa Mungu, niliwaandikia kabisa kwamba mimi huwa namtegemea nani? Mungu tu. Sasa imefika mahali ambapo ni lazima kwa kila mmoja kutegemea moja ya nani? Ya Mungu Baba. Kwa sababu zamani ilikuwa ni Baba, Neno, alafu Roho. Sasa siku hizi ni ngapi? Moja. Sawa eh? Alafu ilikuwa ni Neno, imani, utakatifu, alafu utii. Zote imekuwa ngapi? Moja, ambayo ni huyu Mungu Baba. Sasa naomba Mungu akutie nguvu ujue kabisa kwamba halijaharibika lolote, ila mambo yamekuwa mazuri zaidi. Wala hatujamfuta yoyote, bali ni Mungu aliyekuja kutuletea vizuri zaidi. Ndio. Haya, mwambie Mungu sasa nitakutegemea wewe peke yako. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya moja yako. Tunaipokea, tunaikubali ya kwamba tunakutegemea wewe tu bila mwingine yeyote. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya uumbaji mpya ambao unauachilia mahali hapa. Utukuzwe, ubarikiwe ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Tunakutukuza kwa ajili ya haya unayotutendea asubuhi ya leo. Baba, tunajifunza sasa, tunakubali kukutegemea wewe peke yake. Tunakubali kupokea kutoka kwako wewe peke yake. Tunakubali, tunakubali, tunakubali kupokea kutoka kwako wewe peke yake. Hatutapokea kutoka kwa mwingine, hatutapokea kutoka kwa mizimu, hatutapokea kutoka kwa watu na wanadamu. Tutapokea kutoka kwako wewe peke yake. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, sujudiwe kwa ajili ya haya unayoyatenda. Baba, tunapiga makofi ya shangwe kwa kuwa ndio wakati huu sasa hivi wa kujifunza kukutegemea wewe peke yake kwa damu yako. Sasa najua kabisa makuhani mko hapa, huwa mnapata mtihani, hasa ukishagundua kwamba leo nalala na njaa, hivi itakuwaje? Naomba mjifunze kuishi kama mimi ninavyoishi. Sijawahi kupiga simu mahali popote kwamba naomba unisaidie Bwana. Namtegemea yeye peke yake. Wala sisemi hivi alete asilete shauri yake, sisemaji hivyo. Kwa sababu kuleta ataleta, kwa sababu anajua unafanyaje, unamtegemea. Ataleta tu, ataleta tu. Sasa makuhani mnalazimika kula mpaka fungu la 10 kwa sababu hii ilikuwa inawasumbua hii. Wakati mwingine mpaka sadaka mpaka mafuta mnaitafuna kwa sababu hiyo ilikuwa. Sasa naomba leo kila mmoja.
Mungu Baba peke ile moja yake, yaani huyo tu, mimi nakwambia utashangaa, utapungukiwa, utafanikiwa, utaenda juu. Wafanyabiashara wana mtihani mkubwa zaidi wakifika boda, akiona amechelewa gari yake, kutegemea moja peke yake ya Mungu Baba, naona kama inamchelewesha. Hutachelewa. Sasa hivi ukifika pale na kuambia watakuruhusu gari yako ipite na mzigo wake. Sawa jamani? Ndio. Nilipata ushuhuda wa yuko wapi yule hazina? Leo amekuja sana. Wakati tumemtuma kwenda Nairobi na boksi la vitabu, walimwambia wakati anapanda hapo, sasa hili boksi wewe sijui utafanyaje na manga wewe. Boksi kubwa namna hii. Akaunganisha kituo cha kuanzia Dar es Salaam mpaka Nairobi kuwa ngapi? Moja. Na boksi nalo moja. Na vitabu moja. Wacha kabisa. Wacha kabisa. Alipofika Namanga, kati ya mizigo ambayo hata haikuguswa ndio huo. Ndio nikueleze sasa, unapotegemea moja nani? Ya Mungu Baba. Si yeye mwenyewe hawezi kukuacha jamani, wewe mnaamini. Haya, washa sasa. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Asante kwa ajili ya moja yako tunaipokea asubuhi ya leo. Baba, tumefika mahali hapo sasa pa kukutegemea wewe peke yako bila kutegemea mambo mengine yoyote. Baba, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza kwa kuwa kila mmoja aliyekuwa anaogopa kukutegemea wewe hataogopa tena. Aliyekuwa anasema labda nitalala na njaa, anajua kabisa hatalala na njaa tena. Baba, tunakushangilia kwa kuwa tayari tumepokea moja yako kwa damu yako. Iwe Bwana. Haya. Tendaji wa Mungu Baba. Hapa kuna mtihani. Kuna mtihani lakini lazima tushinde. Kuna mambo tulizoea. Sasa hapo nitakuwa nieleze, nichore kabisa mchoro ili muone. Yaani nitakuwa nichore ramani ya kuanzia Mungu akiwa peke yake mpaka sasa hivi. Halafu muone mahali tulipo, ndio mngegundua kwamba sasa tunamhitaji nani? Huyu hapa. Kwa sababu tumeenda kabla ya wazo la kuumbwa kwa nani? Kwa kerubi. Mahali hapo uchafu haukuwepo, dhambi haikuwepo, uasi haukuwepo, ukaidi haukuwepo, ukafiri haukuwepo, vinyago havikuwepo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo dini na madhehebu walianzisha ili angalau kuwepo na utaratibu wa kuishi, angalau kuwepo na hofu ya nani? Ya Mungu. Sasa kwa kuwa tumerudi kule akiwa peke yake kwenye hii moja, lazima tukubali utendaji wake. Sijui mnanielewa lakini kwa sababu hatuwezi kuimba tu kwamba tunakaa kabla ya wazo la kuumba tukaendelea na program kama zile zile za wakati wa vizazi vilivyopita. Haiwezekani. Kwa sababu kuna mambo yalianza baada ya uasi wa nani? Wa shetani. Hata mbingu na nchi Mungu aliziumba wakati tayari shetani ameshafanya, ameshaasi au kerubi ameshaasi. Kwa hiyo lazima muelewe sasa kwamba hapa tulipokwenda kuishi, nitachora, naweza siwe leo, inaweza kuwa ni kesho, nitachora sasa uumbaji mpya au mtiririko wa uumbaji kuanzia kwa peke yake mpaka sasa hivi, ili uone mambo ambayo tumeyakuta sisi yalikuja kwa sababu yalilazimika yaje, ili angalau kuwe na mfanano wa hofu ya nani? Ya Mungu. Lakini kwa kuwa tumerudi kule kabla uovu haujakuwepo, lazima hayo yafanyeje? Yaondoke. Na umeona kabisa vizazi vyote Mungu amefanyaje? Ameviondoa, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo utendaji wake lazima tuupokee. Haya, washa Baba, kwa damu yako na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha sana kwa ajili ya utendaji wako. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unazidi kuyaachilia. Baba, nisubiri kwamba sio kutukuza na kubariki. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya ambao umeuachilia siku ya leo. Baba, nakutukuza na kubariki. Ni Mungu wa kutisha kabisa. Tuko tayari kuishi kabla ya wazo la kuumbwa kwa kerubi.
Kwanza au ya Mungu Baba au nafsi moja halisi. If you wish, unaweza kuandika hivyo. Yaani maana yangu ni kwamba unapokuwa na hiyo nafsi moja halisi ndio uko na Mungu Baba. Yaani wewe ni kwa sura yake. Ni hivi, katika Mwanzo 1:27, Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Kumbuka, si kwa sura yako, bali kwa nini? Kwa mfano wake. Ila kwa sasa umefunuliwa kwa nini? Kwa sura yake. Umesikia tofauti? Huko nyuma aliumba kwa nini? Kwa mfano wake. Ila kwa sasa tunafunuliwa kwa nini? Kwa sura yake. Maana yake tuna nafsi yake kabisa. Yaani tuna akili yake. Tuna akili yake. Tuna hisia yake. Alafu tuna nini? Tuna hiari yake. Alafu tuna nini? Na matamanio yake. Unaona? Sasa ni tofauti na kipindi kile cha Adamu wa kwanza na huko kote tulikopita. Sasa kwenye akili kumbuka, una ufahamu wake, una kumbukumbu zake, unawaza kama yeye. Alafu hapa kwenye hisia una tunda la Roho. Sasa kama umesahau, nenda uchukue hicho kitabu cha wokovu wa Baba uone wokovu wa nafsi, utayakuta yote haya yakiwa yamefanyaje, yamefafanuliwa. Kwa naomba upokee asubuhi ya leo kuwa na sura ya nani? Ya Mungu Baba. Yaani una nafsi yake. Kinachosababisha uwe na sura hiyo ni nini? Ni nafsi yako. Sawa? Washa. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Nastahili kwa maana ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi, ninakusujudia kwa ajili ya haya yote unayotutendea. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kutukuza kwa ajili ya haya unayotutendea? Tunapokea uumbaji mpya kabisa kwa kuwa sura yako mwenyewe, sio mfano wako, hapana, bali sura yako kabisa. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unatutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa haya yote ambayo unazidi kuyatenda. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Umeonekana wazi, umetenda wazi. Baba, nakubariki na kuhimidi na kusujudia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Ninakupenda, ninakutukuza na kuhimidi kwa kuwa kila mmoja amekubali kuonekana kwa sura yako, amekubali kuwa na nafsi yako. Ninakushangilia maana huo ndio utofauti kwa damu yako imekuwa. Sasa hivi nafafanua tena, katika uumbaji mpya huu ni tofauti na ule wa kwanza ambapo tuliumbwa kwa mfano wake. Sasa ni kwa nini? Kwa sura yake. Umesikia tofauti? Haya, kama umeelewa nashukuru. Tunaendelea na uumbaji mpya. Pokea uzao, kuwa uzao wa Mungu Baba. Hivi huko nyuma kote tulikuwa bado ni uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Galatia 3:29 ndivyo inavyosema. Katika vizazi vyote vinne anasema hivi, ikiwa ninyi ni nani? Ni Wakristo, mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu, na mnarithi wa nani? Na ukisoma katika Luka 16 unaona wazi kabisa kwamba aliyekuwa na umilele ni yeye Ibrahimu, maana kila anayeondoka alikuwa anapokelewa na nani? Na Ibrahimu, kama alikuwa anatenda kwa haki. Tunaona hata Lazaro alipokelewa na nani? Na Ibrahimu. Ni roho lakini, ila nafsi ilikuwa inaenda katika ulimwengu wa roho. Sasa umekuja uzao wa Mungu Baba, umilele uko juu ya nini? Ya nchi.